Fulani aloyanena kwamba hafai Lipumba tena sio muungwana. Leo mnena kayumba na kadi yake kachana. Kipi kilichomkumba ama ni lile dubwana? Huenda kahongwa nyumba, si kama pesa ya dona. Ajue huko Lumumba atapata tabu sana. Nikisema kisa ndumba basi naota mchana, ila akili ya yumba haitaki hili bwana la mtu kwa machumba kwa hoja isomaana. Imeshakuwa kasumba lau kama mnaona watu kuongea pumba tena kwa kinywa kipana, hawamwogopi Muumba, kazi hofu hawana. Imeshakuwa kasumba lau mnaona, imeshakuwa kasumba lau kama mnaona watu kuongea pumba tena kwa kinywa kipana, hawamwogopi Muumba kabisa, hofu hawana. Tamati yanuka vumba, nti yetu kila kona. Unguja donda la gumba na bado halijapona, na makovu ya vigumba Pemba yamerundikana. Haya, imeisha.
Umemaliza? No. Hilo linahitaji kuchambuliwa.
Ilikuwa ya kuagia
Inafahamika, inafahamika.
Ah, sawa. Karibu sana Mswahili halisi. Tumalize.
Haya bwana. Nti nini mshasema?
nti yetu ime.
Nti yetu, nti yetu kuitia nini? Vumba. Nchi yetu maana yake. Maana ametetea Kiswahili cha Kigunya, lahaja ya Kiamu. Haya bwana. Nafikiri mimi niseme tu kwamba kama nilivyofungulia ule usemi wangu kwamba ni bora sogea kule kuliko kulala mpweke.
Maliza.
Mpweke.
Ila utakuwepo maana tunaona leo ukuja kama
Nitakuwepo inshallah.
aha. Haya. Basi kheri. Babu, unaacha kumaliza hapo kabisa kabisa.
Mimi niwatakie kheri wasikilizaji wote, na bado nawasisitizia walete mashairi hapa, akifika studio atasoma inshallah.
Haya, basi hatuna la ziada. Asante sana msikilizaji.